Cha kwanza katika hospitali yoyote huwa tunasema the vital first hour, saa ya kwanza ya muhimu ya mgonjwa yote anaingia kwenye jengo la hospitali. Uingie kuwa unatembea, uingie ukiletwa na machela, ukiwa kwenye gari la wagonjwa ambulance, lakini cha kwanza kwa daktari yeyote anachofundishwa lazima ile saa ya kwanza ya muhimu. Mingi actually ni kifaa ambacho kimeanza kutumika karne iliyopita, kwa hiyo wala hakitaji kututia hofu. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa WORLDCHANGER kwa kuona kwamba kulikuwa na gap, upungufu katika utoaji wa huduma za dharura, hasa kwa wale watu watakaopata magonjwa ya dharura kama uviko 19, magonjwa kama pumu, kifafa. Na najua wana struggle, wanajitahidi sana kutumia lugha rahisi ambayo wataisema ili tuelewe. Kwa namna ambavyo wanajitahidi kuleta huduma kwa wananchi, na nimeona kuna vijana watoto karibia watano ambao sasa hivi bado wako katika mkono wao wanawasomesha, na mwaka jana katika graduation na mwaka juzi tuliona kuna wengine wame graduate mpaka level za juu katika ufundi. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Na ni kweli katika nchi yetu tuna gepu kubwa sana la ufundi. Ndio maana mlipoleta wazo la kujenga chuo cha VETA tuliamua kukimbizana na nyie muanze ujenzi haraka. Kwa hiyo tunahitaji sana vyuo ambavyo vitatusaidia kukuza utalii. Tunahitaji wawekezaji mbalimbali na wanajamii mbalimbali ambao watatusaidia kuhakikisha kwamba ndani ya wilaya yetu ya Serengeti huduma za kijamii zinawafikia wananchi kwa wakati na kwa ubora. Kwa hiyo WORLDCHANGER, asante sana. Tushukuru Andreas na mkeo Tanya.
All the good things we do, we do it by the power of the love of God.
Na yale mambo yote mazuri ambayo tunaweza kuyafanya tunafanya kwa nguvu ya upendo la Mungu.
But today we want to focus on the clinic, the new first aid clinic project.
Lakini leo tunataka kujikita kwenye kliniki ya huduma za kwanza.
And it's very important to help for the safety of life of the people of Tanzania.
Na hii ni jambo la muhimu kwa ajili ya kusaidia usalama wa maisha ya Watanzania. Mwanamke fulani ambaye ninamfahamu wa miaka 23 aliyekufa kutokana na appendix.
So I was very sad about it because I know in these days nobody need to die of appendicitis.
Kwa kweli nilihuzunika, maana nafahamu kwa sasa sidhani kama mtu anapaswa kufa sababu ya tatizo la appendix. Na kliniki hii tutaiendesha kama Watanzania, kama ushirikiano wa Watanzania na Wajerumani.
Black and white together.
Watu weusi na watu weupe pamoja.
We want to exchange our experience, our knowledge.
Nia yetu ni kubadilishana uzoefu na elimu tulionayo.
So we have a great team here. You have seen them. Dr. Kulwa is the leader of the medical treatment.
Tuna timu kubwa hapa. Dr. Kulwa atakuwa kiongozi wa timu hii.
Tunafahamu kabisa kwamba maisha ya mwanadamu bila kuwa na afya njema, tunaamini kabisa kwamba hawezi akafanya shughuli zake vizuri na hatima yake inaweza ikapelekea hadi kifo kutokana na magonjwa. Taasisi ya WORLDCHANGER Vision tumekuwa na miradi mingi ikiwepo miradi ya elimu, lakini kwenye mradi wa afya tumekuja kugundua zaidi kwamba serikali pekee haiwezi kafanya haya mambo ya utabibu. Kwa hiyo lazima kuwepo na taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia. Kwa hiyo taasisi ya WORLDCHANGER tukaona kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na kituo cha afya. Na hiki kituo cha afya kwa nini tumekianzisha? Tumekianzisha baada ya kuwa tumeangalia watoto wetu, kwa sababu tuna mradi wa watoto. Kwa tumeangalia watoto wetu pamoja na wanafunzi ambao wanapata maradhi ya hapa na pale. Watoto hawa tunawahudumia vile vile hata kiafya, kimatibabu. Sasa tukaona kuna gharama kubwa sana tunazitoa kwenda kutibiwa hospitali. Kwa hiyo tukawashauri rafiki zetu walau tuanzishe mradi wa afya.
Na bahati nzuri tumekuwa na jengo letu, jengo ambalo tulilinunua kwa fedha za taasisi, lakini tukaona sasa kuna haja ya kuweza kutanua huduma. Kwa hiyo tukaamua kuja na utaratibu huu wa kuwa na hii polyclinic. Na hii polyclinic itasaidia sana kutibu vijana, jamii ya wilaya Serengeti na hata watoto yatima ambao tunawahudumia. Na niseme tu kwamba aina gani ya watu watakao kuwa wanatibiwa ni aina watu wote wanaruhusiwa kutibiwa hapa. Lakini sasa kwa watoto ambao wako kwenye programu yetu, huyu mtoto atatibiwa bure. Na kwa baadhi ya wanafunzi wa chuo cha ufundi ambao wanasoma katika taasisi ya WORLDCHANGER, kuna baadhi ya vipimo ambavyo tutavitoa bure kwa ajili yao. Sasa ili tuweze kuendeleza huu mradi uweze kufika mbali, unaona baadhi ya jamii ambazo zinazunguka viunga vya wilaya Serengeti na mkoa wa Mara kwa ujumla, watachangia kiasi cha pesa ambacho ni sawa kabisa na fedha ambayo zinachangishwa katika vituo vyovyote vile. Tukija kwenye aina maeneo gani tutajikita? Tutajikita kwenye maeneo ya maabara. Tutakuwa na maabara ya kisasa, lakini vile vile tutakuwa na upasuaji mdogo minor theater, lakini vile vile tutakuwa na eneo la ultrasound pamoja na x-ray, mambo ya mionzi. Kwa hiyo vile vile tutakuwa na utoaji wa dawa kwa maana ya pharmacy. Kwa hiyo hayo ndo maeneo ambayo eneo hili tutajikita kwalo. Na rai yangu sasa, niombe serikali kwa maana ya halmashauri ya wilaya Serengeti. Tunajua kila kitu kinahitaji mchakato, na leo tulikuwa tunatambulisha tu. Kwa maana hiyo sasa uongozi wa taasisi ya WORLDCHANGER unaomba sana, unaona pale ambapo process za usajili zinapokuwa zinaanza na tayari kila document tulishaziweka sawa, tutakapokuwa tunaanza tutaomba tuweze kwenda haraka kwa maana ya kutusaidia ili tuweze kujitahidi kutoa huduma kwa ajili ya wananchi na vijana ambao tunawasaidia katika taasisi yetu ya WORLDCHANGER.
Nashukuru kwa uwepo wa WORLDCHANGER kwa sababu wameweza kutupatia mashine maalum ambayo kwa mazingira yetu haya ya halmashauri ya wilaya hatukuwa na mashine ya namna hiyo. Ni mashine ambayo itaweza kuongeza ubora katika utoaji wa huduma, hasa huduma za kushona wagonjwa ambao wanapata majeraha mbalimbali hasa kwenye maeneo ya uso ama kwa ngozi kwa ujumla. Kwa maana kwamba yenyewe ni mashine ambayo ina uwezo wa kukuza sindano ile, vile visindano vidogo, ili kusudi kwamba uweze kuona vizuri na kuweza kushona kwa urahisi. Kwa maana hiyo inatuongezea nafasi ya kutoa huduma zaidi za dharura pale hospitalini, hasa kwa watu ambao wanakuwa wamekatwa, wanaohusisha maeneo ambayo pia mashine ile inakuwa ina uwezo wa kuongeza nafasi ya kukuza zile nani sindano. Kwanza utaweza kuwasaidia watumishi wenzetu tulionao kuweza kuwaongezea ubora wa uboreshaji wa elimu zao ama uboreshaji wa utoaji huduma kwao pamoja na uzoefu mpya, kwa maana kwamba ni mashine ambayo hatukuwa nayo awali na sasa tumeipata. Sasa kutokana na hali kama hiyo, kuna watu watahitaji kujifunza zaidi ili waweze kujua namna ya kuitumia, lakini pia kwa maana hiyo pia itawasaidia wale wagonjwa ambao walikuwa hawapati huduma inayoendana na hiyo mashine, kuanzia sasa wataanza kuipata hiyo huduma. WORLDCHANGER kwa maana kwamba ya kuanzisha polyclinic, sisi kwanza tunafurahi kwa sababu wameweza kuongeza nafasi ya utoaji wa huduma za afya katika maeneo mbalimbali, hasa kwa eneo la hapa ambapo wameanzisha kliniki yao. Kwa hiyo uwepo wao sisi kwetu ni sehemu ya kuongeza ushirikiano, kwa maana kwamba tutajitahidi sana kwa namna zote kuweza kuwapa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukiwapa ushirikiano toka awali. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao pale wanapopata mgonjwa ambaye anahitaji msaada kutoka kwetu, tutamsaidia tu kwa urahisi, na wao pia tukiwa na shida yoyote tutasaidizana. Kwa hiyo ni sehemu ya kuongeza nafasi ya ushirikiano zaidi katika kusogeza huduma zilizo bora zaidi kwa mwananchi.
Kwa kweli kwa siku ya leo nawapongeza Mr. and Mrs. Andrea kwa kuweza kunipa zawadi ya mashine ya oxygen concentrator kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Serengeti. Kulingana na uzoefu nilionao kama daktari, hii mashine ina uwezo wa kusaidia watu wanaoshindwa kupumua na kuweza kusaidia wakati wa kujifungua, mama akipata shida, mtoto.
Kwa kweli kwa siku ya leo nimenufaika. WorldChange nawapongeza kwa kupitia Mr. Suluis, naye nampongeza kwa kuweza kuniunganisha na hao wafadhili Mr. Andrea na Mrs. Kwa kweli nawapa pongezi sana, na pia nimeahidi kwamba katika hii shughuli ya leo, kwa vile na wao wameanzisha kituo cha huduma ya emergency, tutakuwa tunashirikiana kwa hali na mali pale tunapopata wagonjwa, ili kwa ajili ya wananchi wa Serengeti waweze kupata manufaa zaidi kwa ajili ya huduma ya afya. Kwa kweli vifaa vilivyopo ni vya kisasa, tutakuwa tuna share knowledge, tunapeana uzoefu, tuna share wagonjwa ili waweze kuendelea vizuri. Kwa kweli asanteni sana WorldChange, mkurugenzi wa WorldChange, nawatakia kila la heri na wazidi kusaidia wananchi wa Serengeti. Asanteni sana.